Ni miongoni mwa wanawake ambao wanasifiwa sana hapa nchini Kenya kwa vipawa vya uchekeshaji, na isitoshe ameweza kuingilia masuala ya redio hivi sasa hapa QFM akiwa na Kajairo na Karisi katika Ishia Mtaa. Salamu alaikum Zeddy.
Waalaikum salam.
Aha, uko salama salmin?
Nashukuru alhamdulillah.
Kazi ya redio unaionaje?
Iko poa, tunasukumana.
Wewe una uhusiano wa kimapenzi na Kajairo?
Ah, la.
Maanake nakusia kwa redio kwamba unamtaka Kajairo.
Hiyo ni character.
Kwa lakini nje ya redio mtamani kiukweli.
Hatuna chochote. Ah, simtamani hata yeye mwenyewe hata hajai kuni.
Unapokuwa unatengeza mambo yao kuweza kufurahisha watu katika Churchill, unakuwa na shida sana na wanaume. Hii inachangiwa na nini?
Okay, au na mean jokes zangu wa mingi zinaegemea upande wa wanaume kwa sababu napenda wanaume.
Unaelemea wanaume.
Lakini usichukulie kwa hiyo namna ati ya kupenda vile ati vibaya.
Usidanganye, useme tunawapenda, unawazungumza kwa ubaya.
Hapana, kwa sababu unajua mwanaume ni mtu unaweza kumuongelea vibaya, unaweza kumtusi, unaweza kafanya nini, mwanaume anacheka, hakuchukulii kitu chochote. Lakini ingekuwa ni wanawake na wanaongelelea, ungekuwa washanitusi na kunipiga. Ya mimi nachukua hizo jokes zangu za wanaume juu wanaume ni watu wapoa.
Wewe una mtu ambaye anakufanya uwe romantic.
Kama ubishi. Hiyo swali sitajibu. Najua pale unalenga.
Maanake umesema Jairo hakuna. Je, sasa kama Jairo hakuna, kuna mwingine?
Kwani wanaume hapa Kenya mzima ni Jairo peke yake?
Maanake ndio unayemzungumzia masaa 4.
Ah, ah, sizungumzii Jairo masaa manne. Najua pale umelenga, lakini nimesema hilo swali sijibu.
Seneta, wabunge na viongozi wengine mbalimbali. Yupi ambaye unadhani kwamba ni very handsome?
Katika wabunge?
Na senate.
Wa, hiyo ni swali ngumu. Kai. Sasa sijui.
Kwa unamaanisha, unajua unaniangusha, unamaanisha kwamba hakuna hapa Kenya mtu handsome.
Okay, unajua nikisema wewe utakuwa unaringa sana. Acha sasa nitasema nani? Umesema tu niliegemea kwa wabunge na maseneta. Sonko.
Ni handsome.
Ako very handsome.
Kwa sura anapendeza.
Ndio kwa sura anapendeza. Ama ulikuwa unataka niseme Larry Madowo.
Tafadhali pia. Tafadhali useme huyo.
Napenda Larry Madowo.
Unampenda Larry Madowo?
Yeah.
Wampenda vipi Larry Madowo? Yaani kwa kazi yake ama kwa
Yeah, both.
ushawahi kumwambia?
Bado.
Bado.